Kani kitaa, buda lazima mabomu. I'm with the gang, we
Oya, mitaa imeitika wana. Soma code, ni time ya toboa ya already know. Mikwanja imwagike kila kona ya mtaa na wakali wa kitaa, mi ndo nasema nao. Na pesa haitoki wepesi wana, ni mwendo wa ta ta mshale wa sekunde. Ukitoboa wewe ndo unakuwa tajiri wa kitaa. Pambana, onyesha maujuzi, akili na muda ndo kodi ya toboa. Swali la msingi, watatoboa? Yeah, team leader TL. Toboa. Yeah, beautiful day, beautiful day my people. Nikwambie tu ni Rock City, Mwanza, Tanzania, kati ya majiji makubwa zaidi Afrika Mashariki na hata kibongobongo, ni kati ya majiji ambayo yana historia kubwa sana. Na mimi kwenye season 2 ya Toboa nimedondoka hapa. Lengo kuu ni kuchill na washikaji, kupiga nao mastori mengi, lakini kubwa zaidi ni kuwapa dakika moja ya ushindi, na ukishinda kama kawa kama dawa, mimi nakuchapa na mtonyo. And of course nipo kwenye roundabout ambayo ina umaarufu mkubwa sana. Kama ukitazama hapa juu hapa unamuona baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere, na yeye ndio kama mnara huu au barabara inaitwa kwenye lake inaitwa Nyerere Road. Yani hapa mishemishe kama kawa, na washikaji wa Mwanza tunafahamu wengi wanapiga mishemishe, ni watu wa nguvu hao, au vipi? So mimi niko zangu hapa nikwambie tu ni kila siku Jumatatu 3 kamili za usiku pale mambo yanakwenda fresh zaidi. Lipia kifurushi chako uweze kuenjoy season 2. Mimi niko zangu Mwanza mwanangu, mimi nitapita kila kona, kila chaka, kuibuka na mashimo mbalimbali na washikaji zangu tupige mastori, lakini kubwa zaidi ni Toboa season 2. Swali la msingi, watatoboa? So kama vipi, chill hapo hapo. Na Mwanza bwana panasifika kwa watoto wazuri, yani zile pisi kali ziko hapa. So kama vipi, challenge pia zitahusu, lakini washikaji zangu ambao wana uwezo mkubwa mimi nitashare nao madini, na kubwa zaidi ni Toboa season 2. So kama vipi, tulia hapo hapo. Leo nitakuchapa na mtonyo nikiwa tokea pande za Mwanza, Mwanza, Mwanza. Hala. Toboa. Yes, na ukiwa sehemu bwana lazima kutana na wenyeji. Mimi nimekuambia tu kwamba hii ni Nyerere Road au vipi? Lakini washikaji zangu wao wanapiga piga mishemishe zao, vyuma vimeng'aa au vipi? Unaitwaje?
Mimi naitwa Mr. John.
John nani?
John Silvanus.
John?
John Silvanus.
Unaweza kusema neno hili hapa hili. Usiache kusubscribe.
Usiache kusubscribe.
Usiache kusubscribe.
Ah, inakuwa ngumu kidogo hiyo.
Ah, sema sema sema. Umesema?
Inakuwa ngumu kidogo hiyo.
Usiache
Usiache.
kusubscribe.
Ah, sasa inakuwa ngumu kidogo kulitamka.
Sikia mwanangu, unapiga mishemishe za bodaboda hapa. Kwa mtu ambaye anatazama right now kupitia TV3, hapa ni eneo gani? Nafahamu ni Nyerere Road au vipi?
Hii ni Pamba Road.
Huku unaelekea wapi? Huku unaelekea wapi? Huku unaelekea wapi?
Hii ni barabara Pamba Road, huu ni Mtoa Market Street.
Okay. Lakini kwa umaarufu zaidi panaitwaje?
Maarufu zaidi inaitwa maeneo ya Pamba, kituo cha polisi.
Kituo cha polisi. Hamuogopi kwa karibu na kituo cha polisi? Ni bodaboda na polisi kama maadui.
Ah, sio maadui, hawa ni jamaa zetu hawa.
Safi kabisa.
Ni jamaa zetu.
Nikitaka niende Pasiansi shilingi ngapi?
Kutoka hapa kwenda Pasiansi shilingi 4,000, bei halali kabisa.
Ya kiserikali.
Ya kiserikali.
Nataka niwagee washikaji zangu mtonyo hapo Mwanza, sawa eh? Kupitia Toboa nitawawekea mkate miwili boflo zile. Unazijua boflo?
Kufanyeje?
Boflo, unazijua boflo?
Hebu rudia swali fresh, sijakupata.
Nataka niwawekee washikaji zangu wa Mwanza boflo mbili pap na soda moja kwa dakika moja, unaweza katoboa?
Okay, boflo mbili na soda mbili. Yaani kufanyeje? Maana sijakuelewa.
Kula chapu, kula chapu.
Kwa upande wangu au kwa kila mtu?
Yoyote mtu wa Mwanza anaweza?
Hakuna baadhi wanaweza, lakini kuna baadhi hawawezi.
Kuna wengine
Kuna baadhi wanaweza, kuna baadhi hawawezi.
hawawezi, hawawezi, hawawezi. Ah, njoo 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 njoo. Mimi nina hela zangu.
Naam.
Nataka niwawekee watu wa Mwanza boflo mbili na soda moja kwa dakika moja, wanatoboa?
Ndio. Wanatoboa kwa sababu watu wa Mwanza tuna afya
Kwa nini?
Una afya kibao.
Kibao, tuna afya kibao, ndio.
Wewe una afya kibao wewe.
Afya imetosheleza. Wewe unanionaje kwanza?
Kwa dakika moja unatoboa.
Natoboa.
Au vipi? Sawa mwanangu. Wewe Simba Yanga?
Mimi Jangwani, mwananchi mmoja hivi.
Mwananchi moja.
Ndio.
Niambie kwa Kiingereza, waambie wana Yanga nzio mimi ni mshabiki wa Yanga naipenda Yanga. Kwa Kiingereza nakupa 5,000.
Sasa kwa Kiingereza na kati mimi ni Mswazi babu.
Kisukuma?
Kwa Kisukuma nerea haha nalependa Yanga mwanzo mwisho.
Mwanzo we?
Mwanzo mwisho.
Haina noma mwanangu. Sawa, ni time ya toboa kama kawa, and of course mimi niko zangu Mwanza ningepiga sio na washikaji zangu, na leo ndo kama vibe linaangukia hapa, kwa sababu huu mchongo mzima nitawekea washikaji zangu boflo mbili kwa dakika moja, na atakayetoboa mimi namchapa na mtonyo. Kumbuka ni kila siku ya Jumatatu, ni season 2. Mimi napita mikoa yote nchini Tanzania, yote kwa yote ni kusupport harakati za washikaji zangu, tuone vile ambavyo huwa inakuwa. Lakini nikwambie tu, nimepewa story ya mshikaji ambaye pia nitapiga naye story, anaitwa Isa Mapilau. Yeye ana uwezo wa kumaliza kilo 8 za ugali, kilo 8 za wali. Just imagine mwanangu, noma kweli kweli. So kama vipi, chill hapo hapo, ni time ya Toboa. Mimi Kim James aka Team Leader tokea Mwanza Tanzania. You already know. So kama vipi, tulia hapo hapo. Swali la msingi, watatoboa? You already know ni time ya toboa kama kaa, and of course nikwambie tu niko zangu Mwanza season 2, mimi napita mikoa yote nchini Tanzania na Afrika Mashariki yote nikigawa mitonyo, lakini swali la msingi, watatoboa? Mwanza kuna washikaji ambao tunaamini wao ni watu strong kichizi, na hata ukitaja mikoa Tanzania, ukitaja Mwanza unataja ni washikaji noma noma. Sasa mimi nitawapa challenge kwa dakika moja peke yake, kama utaweza kutoboa boflo hizi mbili, lakini pia upate na kishushia kinywa soda kama hii ya baridi. Dakika moja peke yake, vigezo na masharti kama kawa kuzingatiwa. Mimi Kim James aka Team Leader TL TL wow, I'm in the building, you already know. Kila siku ya Jumatatu 3 kamili za usiku niko hapa, lipia kifurushi chako uweze kuenjoy, burudika, burudani, lakini kubwa zaidi ni Championship League ambayo inaonyeshwa kupitia TV3 Tanzania. Muda fresh, kila kitu fresh, HD kwa lugha adhimu ya Kiswahili. So kama vipi washikaji zangu watatoboa? Anacheka. Mambo
Poa, kwema.
kwema. Umefurahi?
Nimefurahi tu.
Ukiangalia vijana wanatoboa.
Sijui kama wataweza.
Kwa nini?
Ngoja tuangalie, muda utasema.
Kama hawana shughuli. Muda.
Eh.
Unaitwa mama nani?
Mama Lucia.
Mama Lucia.
Abe.
Vijana unaona wachukue langu wale.
Sawa, hao wanatoboa, watatoboa hao.
Eh? Wewe ni Msukuma au kabila gani?
Mkuria.
Mkuria.
Ndio.
Niambie Kikuria, naangalia toboa hapa.
Barahete.
Barahet.
Eh.
Asante. Faza. Simu inaita? Simu inaita.
Tuendelee tu.
Simu inaita.
Tuendelee.
Tuendelee. Unaitwaje?
Naitwa Mashaka Richard Makongoro.
Mashaka Richard nani? Makongolo.
Ndio.
Ukitaka kumwambia mimi ni Mtanzania, naishi Tanzania, natokea Mwanza kwa Kiingereza unasemaje hapa nikupe 10,000 ghafla?
Mtanzania tokea Mwanza.
Naishi Tanzania tokea Mwanza.
Mimi Mai Mashaka, Mr. Mashaka from Mwanza, is maskani.
Yeah, that's right.
Is Mwanza, is maskani.
Umemuelewa mzee?
Yeah, nimepata.
Yeah.
Yeah.
What's your name?
My name is Emerson Butcher Katukuru from Kagera mwa.
Tukuru Kagera Mura.
Eh.
Vita ni vita.
Ah, Kagera.
Vijana unaonaje?
Vijana wako vizuri.
Watatoboa?
Of course wanatoboa maana ngoma mbili kwa wakati mmoja.
Dakika moja, ngoma mbili.
Kwa wakati mmoja.
Kuna mtu hapa anaitwa Sele Mapilau, unamfahamu?
Ah, huyo noma sana. Huyo uhakika yani hata huyo hata umpe sufuria nzima ya pilau ni uhakika hata sekunde.
Nipe story yake.
Kwa kutoboa ni jambo la kawaida, swala muda tu.
Easy. Muda.
Swala muda, brother.
Sawa, vigezo na masharti kama kaa kuzingatiwa. Wakati nimefika Mwanza tu nikaambiwa kuna mkae tu Isa Mapilau, na Mnyamwezi hapa akaniambia kwamba alishawahi kukata msosi kilo 8 ugali, beseni 3 za matango. Sijui alinipanga au ni kweli. Mimi leo nitaona hapa au vipi? Washiriki wangu wanne ikiwa 1, 2, 3, 4, Boflo, 1 minute to win. Hii ni kila siku ya Jumatatu, mpango na kuwa hivyo. Sawa eh? Inakuwaje mzee?
Shwari.
Kwa mtu ambaye hakufahamu majina yako,
Hapa watu labda kuna wageni ambao wanifahamu, lakini kuna wenyeji wananitambua hapa nilipo.
ndio umaarufu wako unatokana na nini sana sana yani?
Ndio. Kwa umaarufu wangu mimi unatokana na kula chakula kingi ninavyokula, na majina matatu ndio maana nafahamika hivyo.
Una
Jina langu ni majina matatu ninayotambulika kwa hapa Mwanza Kirumba, kuendana na kazi yangu ya kufahamika.
la kwanza
La kwanza naitwa Isa Mapilau kwa kuwa nakula sinia 6 za pilau. La pili, nasikia la pili.
ehe, la pili
La pili naitwa Isa Mapleti kwa kushuhudia nakula sahani 48 za wali maharagi.
Isa,
Isa Mapleti kwa kuwa nakula sahani 48 za wali maharagi ndio nikatungwa Isa Mapleti.
la tatu
La tatu naitwa Isa Matonge kwa watoto wa mitaani wamezoea kuita Isa Matonge, kuona wali wa buku jero na ukata tonge mbili naweka sahani pembeni.
imeisha.
Basi.
Okay, sawa. Yote kwa yote, vigezo na masharti kama kaa kuzingatiwa. Sasa Isa, leo imekuwa tofauti kidogo.
Naam. Ndio.
Umezoea kufanya challenge mwenyewe, unakula kwa muda mrefu, sahani nyingi. Kwa tunaongea mara ya kwanza nilikwambia leo vigezo na masharti kuzingatiwa.
Ndio. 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 Ndio.
Goflo mbili, soda mbili kwa dakika unatoboa.
Ndio. Moja. Kutoboa. Kwa kutoboa ndugu yangu hapo ni mtihani. Kutafuna spidi hamna.
Hiyo utapambana.
Hiyo ya kuspidi ya kutafuna huwa hamna ndugu yangu.
Ila utapambana, si ndio?
Nitapambana.
Haina noma.
Mimi ndo mwenyewe.
Mpe kipaza mshikaji. Umeisikia shughuli hiyo? Oh, sogeza mic mdomoni, sogeza mic. Shughuli umeisikia hiyo?
Nimeisikia shughuli.
Unatoboa mbele yake?
Nitajaribu.
Tajaribu.
Ndio.
Dakika moja. Ulishai kufanya hii kazi kabla?
Sijawahi kufanya.
Ulishai kula kwa muda gani?
Sijawahi kufanya kwa kweli nani, sijawahi kujaribu kwa mfano kula kwa muda. Sijawahi kula kwa kutumia muda.
Okay. Unafanya mishemishe gani hapa Mwanza?
Mimi waga ni mbeba mizigo.
Okay. Mgee simu mwana. Vipi mkubwa?
Kama kawa.
Unaitwaje?
Naitwa Faraji au Shua Boy.
Shua Boy.
Yes.
Unafanya mishemishe gani?
Najishughulisha na kazi ya kubeba mizigo.
Toka asubuhi umeongeza shilingi ngapi?
Nimeshaingiza 10,000.
10,000. Na hapa langu unaweza ukaichukua tena.
Yes. Mungu akipenda naweza kuchukua.
Au sio?
Yes.
Mpe kinasa mwana hapa. Unaitwaje mzee?
Norobert Ezekiel.
Na?
Kwa majina yangu naitwa Norobert.
Norobeti. So Nobet.
Norobert. Nobert.
Sio Norobet.
Nobert.
Wewe ni Norobeti au Nobet?
Norobert.
Unamuelewa?
Namuelewa, anaitwa Norobet.
Norobet.
Yeah.
Wewe ushawahi kusikia Norobet?
Sijawahi kusikia.
Wewe mtu mzima ushawahi kusikia jina Norobeti au Nobet?
Mimi nishasikia Nobeti, sio Norobeti.
Sio Norobet. Wewe jina lake nani?
Itakuwa Nobeti.
Umesikia? Yaani jina lako ulijui rafiki yangu.
Nimeshasikia.
Unapiga mishemishe gani hapo?
Mimi kazi yangu ni kwa kubeba mzigo.
Kwa hiyo shughuli nyepesi tu hii.
Nyepesi sana.
Vigezo na masharti sawa, weka mic chini hapa.
Kuzingatiwa.
Washikaji zangu wamepiga nao story ambao kimsingi kila mmoja hapa ni mtu ambaye anapiga mishemishe, na zaidi tu ya kuwa ni challenge, lakini sehemu ya kuboost mitaji yetu mfukoni. Na kama hivi nyomi zima washikaji zangu pia juu kule wanataka kushuhudia kama mtonyo unatoka au hauto kikiki.
Ki. Ah.
Wewe mshabiki wa Simba Yanga?
Ami Yanga.
Mwanza hapa kuna timu inacheza championship, unaijua?
Eh.
Inaitwaje?
Ipo nani Mbao,
Mbao.
Pamba,
Nyingine?
Alliance.
Ya mdanganyo.
Wewe atakuwa amekudanganya huyo.
Wewe unazijua?
Mimi sijui kwa sababu mimi sio mshabiki.
Sema umevaa jezi.
Mimi nimevaa jezi ya Madrid.
Wewe mshabiki wa Madrid.
Na tu sio mshabiki wala nini.
Sasa unaachaje kuipenda Pamba ukaipenda Madrid?
Hii ni nguo tu kama nguo naipenda tu.
Au sio? Haina noma. Vigezo na masharti kama kaa kuzingatiwa. Tuanze wapi au sio? Kama hapa tunasema hapa, hapa au hapa? Tuanze hapa. Wapi? Hapa. Kaa katikati hapa. Kaa kati hapa. Sogea hivi, pisha hapo kidogo. Chukua mkate wako anza kufungua kabisa. Fungua na wapili kabisa. Fungua na wapili kabisa.
Fungua na mwingine kabisa. Vigezo na masharti kama kaa kuzingatiwa ni 0 bin 0 au vipi? Dakika moja peke yake atakiwa atoboe, au sio? Haya. Tulia. Oya, oya mkubwa. Kausha. Kamanda hapa tuanze kukubaliana. Vigezo na masharti ni dakika moja peke yake na kutosha kuchukua hela yangu, si ndio?
Kuzingatiwa.
Na ukiona umekushinda usilazimishe, unaachana nao, au vipi?
Naam.
Sogeza soda zako karibu hapo mbili. Weka maiki chini wala usijali hiyo.
Soda mbili mbili.
Haya. Nitapokuhesabia nikisema 1 2 3 tunaondoka. Na nikwambia tulia, unatulia kama moja. Si ndio? Sawa. Oya, tunahesabu au sio? Tunaanza 3 2 1, sawa? Tulia, tulia, tulia hivyo hivyo. Tulia. Sawa, twende 3 2 1. Naam. Ya. Unaonaje shughuli?
Shughuli yenyewe.
Natoboa.
Sidhani.
Amka wewe.
Sina imani kwamba atatoboa huyu.
Naam. Tulia, tulia.
Imetosha, imetosha.
Ime somea hapa.
Imetosha. Dakika 1 na sekunde 45.
Tulia, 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 tulia. Mzee unasemaje?
Hiyo iko nzuri hiyo, ameshindwa.
Shughuli amechemsha.
Imeshindwa, ameshindwa huyo. Amechemshwa.
Kwa tathmini yako nafikiri kimemkwamisha nini? Soda ya gesi au mkate wenyewe boflo mgumu?
Ni mkate.
Boflo.
Boflo ndio mkate mgumu.
Nimeambiwa watu wa Mwanza gangangari.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini shughuli?
Imeendelea.
Unaonaje shughuli? Mama unafurahi nini?
Nafurahi kwamba huyo ameshindwa kutoboa.
Kachemsha. Mzome.
Oh.
Eh?
Ishamzomea.
Mzome tena.
Oi.
Oh.
Hawezi.
Oh. Vigezo na masharti kama kaa kuzingatiwa. Ni time ya Toboa and of course niko zangu Mwanza, mimi na washikaji zangu hawa tuna enjoy hapa au vipi? Lakini kubwa zaidi kubustiana hela. Mimi atashinda hapa nampa mtonyo maisha yake na kuenda fresh. Kamata kinasa mwanangu hapa. Ongea, shika hii kwanza hii. Chifu vipi? Umetumia dakika 1 na sekunde 45, si ndio? Maana kimsingi vigezo na masharti vitazingatiwa. Kama mwenzio atafanikiwa kukupita au utakuwa umefunika nzio, maana yake inaweza kuwa mshindi, si ndio? Nini shida bro yani? Kwa nini kama ulianza speed ya Afrika shughuli?
Shida nilivyomeza kwanza, nikameza kubwa, vikanibana hapa hapa kifuani, ndo nikaamua kwanza ninywe kwanza soda.
Sogeza mic. Aha.
Sasa kunywa soda, kumbe dakika zinayoyoma.
Aha.
Sasa ndo imekuwa sasa hivyo.
Yule
Dakika zimeisha hivyo.
silika hapa.
Kakaba hapa.
Mikate yako umeona iliyobaki.
Kuna mdogo hapo umebakia.
Na huu hapa mwingine, si ndio? Kwa tutakuwekea pembeni hapa. Na hii weka hapa. Tusaidie hapa. Bila dakika zako na zihifadhi. Dakika 1 na sekunde 45 au vipi?
45.
Sawa, mpe mic mshikaji hapa. Inakuwaje mzee?
Poa.
Umeiona shughuli ya mjomba?
Nimeiona.
Eh?
Nimeiona.
Yatakiwa dakika 1 peke yake. Yeye katumia dakika 1 na sekunde 45, lakini hajamaliza mkate wa kwanza na pili wote mbaki mzima na soda yake amekunywa tumo moja, si ndio?
Ndio. Moja. Ndio.
Wewe unatakiwa utoboe, si ndio?
Ndio.
Unatoboa kwa uwezo wa Mungu.
Utaona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naweza nikajaribu.
Hebu piga dua hapo.
Tumuombe Mungu kwanza.
Mungu nisaidie.
Maliza.
Nimemaliza.
Asante. Weka mic chini hapa. Fungua mkate yako mwanangu. Vigezo na masharti kama kaa kuzingatiwa. Mshiriki wa kwanza yeye katumia dakika 1 na sekunde 45. Kimsingi kama amechemsha hivi, kwa sababu yeye mkate wa kwanza aliupiga wote ukabaki kidogo, ila wa pili hakuugusa kabisa yani, au vipi? Na soda alipiga moko peke yake. Swali la msingi, watatoboa? Huyu ndo anakula nini?
Anakula gari mbili huyu jamani, hatari.
Kwa nini? Lini umemwona?
Jamaa anafukia dakika moja inaisha akashamaliza.
Sawa. Tulia hapo, tulia hapo, tulia. Oa, tunahesabu au sio? Twende 3, 2, 1. Naam. Ah. Nini?
Yaani tumepigwa kabisa.
Kwa nini?
Atoboi.
Eh?
Atoboi huyo, atoboi. Ah, hiyo speed, hiyo speed hiyo. Ah, hiyo amechemsha hiyo.
Bora
Bora hata yule.
huyu hamna kitu.
Huyu hatoboi kabisa. Hata robo yake afikii. Hata robo yake Feruzi afikii.
Eh?
Huyu jamaa anakula kama nyumbani.
Ashindani.
Anatuaibisha huyu jamaa.
Anakuvua nguo.
Hamna kabisa shindani.
Msomee, msomee.
Anakunywa chai oyo.
Tulia hapo. Tumsomee tusimsomee?
Tumzomee.
Tupige mmoja. Sawa, kimsingi tunavaibika, lakini pia kubwa zaidi ni Toboa Season 2. Mimi niko zangu Mwanza mwanangu, lipia kifurushi usipitwe na uone burudani. Si tuko mtaa kwa mtaa, yote kugaa mitonyo kwa washikaji zangu, lakini kubwa zaidi ni kuenjoy. Kamata kinasa.
Eti mimi masiara.
Alikuwa
Huyu jamaa bwana alikuwa na njaa.
bwana, vipi rafiki yangu?
Shwari.
Wanasema wewe sio mshindani, yani njaa ndo imekusukuma kuja hapa kweli?
Haina shida, inaweza ikawa ile nimejaribu.
Eh?
Ni uwezo wangu nimefikia hapo.
Uwezo wako umefika hapo.
Ndio.
Maanake hapa nilikuwa naambiwa anakulaga gari zima huyu. Au amekusingizia?
Hawajasema uongo.
Sawa, umetumia dakika 1 na sekunde 51. Huyu mwamba aitumia dakika 1 sekunde 45. Sawa, poa, tulia pembeni, sogeza vitu vyako hapo.
Ndio, ndio. Haina shida.
Oh! Huyo nani huyo?
Huu ni Kibudi, mkandaji wa Aliali.
Kandaji.
Piga hata yote mwanangu.
Oya, tumia huu hapa, wala huu. Shika maiki baba.
Yaani wewe ndio kuchanganya wewe.
Oya, dogo. Oya, vigezo na masharti.
Kuzingatiwa.
Kwanza kwa nini wanakuita Kibu mzee? Kwa nini wanakuita Kibu Dennis? Kwa nini?
Ha?
Kwa nini wanakuita Kibu Dennis?
Sababu ya rasta, alafu na boli napiga.
Ah. Eh?
Na boli napiga.
Boli unapiga namba ngapi?
Uhakika. Namba 9 winga natokea pia.
Kwa Rastamani.
Yes.
Ah, tikisa rasta kidogo. Vigezo na masharti wanangu, kama wamechemsha chemsha hivi au vipi?
Kuzingatiwa.
Na wewe umeingia kama watu wengi wanakushangilia, au sio?
Uhakika.
Hivyo hivyo unavyoona shati kabisa ili ukae vizuri. Hivi hivi. Weka maiki chini mwanangu, tutakuhesabia. Oa, moja, tunaanza. 3, 2, Moja. Turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma.
Ndio Kibu hiyo. Piga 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 piga.
Vipi hapo?
Huyu tumepigwa huyu.
Shughuli imo?
Huyu tumepigwa huyu, sio Kibu. Sio Kibu huyu.
Sio Kibu.
Sio yeye huyu.
Some. Kibu. Tulia hapo. Tulia hapo hapo. Kama unashindwa tema, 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 tema. Kama unashindwa tema. Tulia, tulia pole pole. Weka chini, dakika zichache. Malizia kwanza. Kaka Monta kulia.
Hii hatari. Hii hatari hapa. Hapa Isa Mapilao ashautoboa.
Atoboa.
Hapo Isa Mapilao wana wapinzani hapo.
Isa Mapilao anaweza akajaribisha kidogo, lakini wengine wote
Vigezo na masharti kama kaa kuzingatiwa. Huu mchizi bwana anaitwa Kibu na wengi wamemshangilia, lakini katumia dakika 1 na sekunde 67. Kimsingi vigezo na masharti kama kawa vitazingatiwa. Nikuwekee mziki gani mwanangu ucheze kidogo? Nikuwekee songi gani hapo ucheze kidogo?
Ha?
Nyimbo gani nikuwekee?
Ha?
Ngoma gani nikuwekee?
Mziki. Weka wa Mondi.
Mondi. Bora ni enjoy.
Ule wa waje ule.
Bora ni enjoy.
Bora enjoy. Rama Simba Dangote unaimbaje?
Nipe daba.
Rama Simba unaimbaje?
Na masimba na masimba.
Niacheni na mujire. Hiyo ngoma hiyo mwanangu, uhakika.
Niimbie kidogo. Niache.
Niacheni na mujireo. Toka nile mikate. Weka hiyo ngoma.
Yeah.
Uhakika.
Oa, vipi mwanangu?
Fresh.
Mbona kama ulitegemewa sana hivi alafu kama mambo sio mambo.
Nilitegemewa ila nimepambana. Hata mashabiki wameona.
Ila shughuli kidogo imekuwa ngumu.
Uhakika.
Au sio? Dakika 1 sekunde 57, weka mic chini, anayefuata asogee hapo. Twenzetu bwana. Turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma. Huyu mwamba kweli?
Mwamba huyu jamaa huyo.
Kwa nini?
Ah? Hii hapo show, sikiliza show hii hapo.
Kamata kinasa kwanza hichi. Mbona kinyonge?
Oya, nyamazeni sasa.
Anataka usikivu kidogo.
Oya.
Wamepita washiriki wengine hapa kama shughuli sio shughuli.
Ndio.
Umesema shida kutafuna ila utapambana, si ndio? Na wote hawa wana imani na wewe.
Ndio. Ndio.
Utatoboa
Kwa kutafuna spidi mimi kusema ukweli haiwezekani.
ila utapiga mdogo mdogo tu.
Hiyo ni mdogo mdogo inawezekana, mimi nafuta yote inaisha.
Sawa, tuweke hapa chini. Kamata soda zako hizi. Sasa kwa sababu mwamba yeye kasema mdogo mdogo anaweza kufuta yote hiyo. Tulie kwa tuende kwenye challenge, na tusipotoboa tutampa nafasi nyingine, au sio? Unasema iko sahihi.
iko sawa.
Sawa. Naam. Huyu anaitwa mwanetu Mapilao na majina matatu yote kwa sababu ya misosi. Na amesema yeye kuimaliza yote anaweza. Mimi najua anajua. So kama vipi kwa tunampa challenge na akichemsha hapo tunampa yote amalizane nayo. Sawa.
Haya, 1, 2, 3, twende.
Oh my God.
What?
My God.
Turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma. Ah.
Mashabiki gani hao? Hapa kuna mtu mmoja kapiga pointi 5 ndio mshindi. Aliyepiga pointi 5.
Nini bana?
Majanga hapa, majanga hapa.
Shughuli
Shughuli hamna majanga.
wewe hapa.
Bali kwa taratibu anaweza kamaliza hiyo mikate zaidi mara mbili yake. Sije kumuona kwenye dakika. Ila kwa taratibu, mmeweka taratibu mara mbili yake anaimaliza.
Sawa. Basi tutulie kwa sababu tumemaliza muda wetu. Kinyonge kabisa yani. Bwana Sele Isa, mambo yamekuwa si mambo. Sasa kimsingi mimi niko na washiriki wanne au vipi ambao niliwegea vigezo na masharti, dakika moja peke yake, mikate miwili na soda mbili, na kimsingi wote wanne hakuna hata mmoja ambaye amefanya nini. Ehe. Sasa kwa sababu wewe ulisema unaweza kuikata yote hii, kimsingi sina mshindi katika wote au vipi? Lakini taangalia aliyejitahidi kidogo. Mimi nataka nikupe hii kwa dakika ngapi unaweza kumaliza wewe?
Sema ukweli kwa dakika siwezi ndugu yangu.
Dakika 10,
Hiyo ni mbali sana, mimi siwezi.
dakika 20?
Yaani siwezi.
Hebu maliza yote tuone kwa muda ambao unaweza wewe.
Hamna noma.
Twende kazi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mikate yote 6 mimi nampa mwanangu muda anaotaka yeye, tuone kama kweli atatoboa. Atamaliza.
Sidhani. Sidhani. Shehe, sidhani hapo. Kwa mwendo huu unaona mimi?
Sawa.
Kwa mwendo unaona mimi huo?
Lile biti lile. Nataka na biti liende hapo. Unataka biti la Alikiba, napenda kula. Mjomba kaniambia anataka na mziki kidogo, napenda kula. Unaondoka mmoja, ngoja ngoja tuendelee.
Huyu anaitwa Israeli Mwenda.
Mmoja bao hajakatika.
Nakwambia shehe, shughuli hapa.
Eh?
Shughuli hapa. Hapa shughuli hapa. Walai nakwambia hizi. Ngoja tuone.
Muone.
Ngoja tuone. Ngoja tuone.
Na utakula hadi kesho.
Sidhani. Hii ngoma inapiga nakwambia mjomba tayari hapo naona imetosha hapo. Walai.
Vipi tumbo hilo bado?
Bado. Mama.
Eh?
Hiyo shughuli inaisha hiyo.
Huyo jamaa huyo.
Sawa, kimsingi na washikaji zangu wa Mwanza, wao mimi wekea dakika moja peke yake, boflo mbili, hakuna kimsingi ambaye ametoboa, ingawa mwanangu pale yeye endelea na shughuli yake tu, kwa sababu amesema yeye bila muda anamaliza mikate yote hii, na hii ni mikate 6, ilikuwa mikate 8, washikaji zangu wameigusagusa, yeye anataka kuifiatua yote aondoke nayo. Sawa, huu ni mwanetu wa Mwanza ambaye pia tunafahamu ana historia kubwa kwenye mazingira haya ya misosi na nini, lakini challenge yangu mimi hajatoboa yani, sawa eh? Japo ana uwezo wa kula muda mrefu, lakini si kwa dakika ambazo mimi nimemwekea. Na nikwambie tu kwenye season 2 hii niko zangu Mwanza, nitapiga story na washikaji sehemu zote, nikipita chaka chaka kwenye bodaboda, washikaji wangu daladala na hata maskani tu, mimi nikiibuka ukiniona mzee, wewe nishtue, niambie kitu ambacho unaweza kukifanya, ikiwa kula, ikiwa mapush up, ikiwa chochote ambacho utaweza kuwini kwa dakika moja, mimi nakupa mtonyo. Kumbuka ni kila siku ya Jumatatu 3 kamili za usiku pale kupitia TV3 Tanzania. Lipia kifurushi chako uweze kuenjoy burudani fresh zaidi, lakini kubwa zaidi ni Championship, NBC Championship League inaonyeshwa kupitia TV3 Tanzania, mikoa yote Tanzania, viwanja 11 kutimua vumbi, lakini kubwa zaidi ni mechi za kimataifa kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Sasa kama vipi, check na page ya Instagram ya TV3 Tanzania na page yangu mimi hapa Kim James aka Team Leader. Icheki pale, andika comment yako na niambie kama kuna mkali zaidi ya huyo hapa au vipi? Nicheki kwenye page yangu ya Instagram, andika pale, mimi nitakuja popote alipo tuone yaliyomo yamo, na akitoboa mimi namchapa na mtonyo. So kama vipi, katika wote wale hakuna
Mshindi.
busara zako mzee wangu, unaona nini kimewakwamisha vijana?
Kuhamisha hao dogo wameshiba sana au na mawazo ya msongo kimaisha, lazima afikirie kwamba nitamaliza, lakini hawezi maliza. Kwa hiyo hapo kutoboa ni hamna mzee, hiyo imeenda kwao, hiyo imeenda kabisa, Imeenda kabisa hiyo mzee.
Hata ingekuwaje, hata iweje. Faza akasema haiwezekani kabisa. So kama vipi, nishukuru sehemu hii ambayo nipo hapa, barabara ya Pamba Road.
Pamba Road, Pamba Road,
Barabara ya Pamba Road au inatakiwa hii useme tu Pamba Road?
Barabara ya Pamba.
Pamba Road, barabara ya Pamba Road.
Barabara ya Pamba Road au barabara ya Pamba?
Barabara ya Pamba.
Sio
Sio Pamba Road. Yaani ukisema Pamba Road, barabara ya Pamba Road, yaani ni barabara Pamba barabara.
Pamba
Pamba barabara Pamba.
ndio mkubwa alivyosema.
Hii ni barabara ya Pamba.
Sio Pamba Road barabara.
Ehe, ukitaka kusema Pamba Road.
Unaumwa kifua, umetibiwa? Maana umebanja kidogo. Sawa, mimi nishukuru timu nzima, lakini pia niwashukuru washikaji zangu ambao walijoin na mimi hapa, na nitawachia washikaji zangu chochote kitu, kwa sababu hata huyu ambaye ametupa meza pia naye atanufaika na Toboa siku ya leo tokea Mwanza. Mimi naitwa Kim James aka Team Leader TL kwenye Instagram ni Kim James underscore TZ, TV3 Tanzania Instagram na page zote za Twitter, X huko kule, check page hizo itakuwa fresh zaidi. Shukrani kwa timu nzima Toboa Mwanza, kuanzia director Mwansasu, mtu mzima Jeshi Moshe Canvas, lakini mwanangu Kisanga naye kasimamia mchongo mzima wa Toboa siku ya leo, na sound pale ni mtu mzima PK Paka Shume, yeye kasimamia mchongo mzima. Season 2 bado tuko Mwanza, yeye yoyote alipo mimi nitakufikia. Mwanangu tayari kama anaendelea na mchongo wake hapa, na hadi sasa hivi huu ni wangapi huu?
Aka ni kapili.
Aka ni kapili.
Ndio.
Kwa nini kapili? So wa pili
Ni kapili kachache sana.
kadogo, kwa hiyo nafuta yote.
Ndio. Mimi nafuta bila wasiwasi, ndio maana nikakwambia mimi kwa muda haiwezekani, lakini kwa kwenda tu mdogo mdogo hadi vinaenda.
Wewe sio Msukuma lakini.
Mimi ni Muha Ujiji moja.
Haya, waambie kule muanzio kwamba naangalia Toboa hapa.
Naangalia Toboa hapa, mimi ndio Isa Mapilau namba 2 kwa kula Mwanza Kirumba. Nilimpata mke wangu kwenye mashindano ya kula, alikuwa namba 3 kwa kula hii mikate 35 koka kireti moja. Mimi nikala mikate 50 na koka kireti 2 nikawa namba 2. Kiongozi namba 1 alikula mikate 130 na kireti 3. Mimi na mwanamke tukapendana, hatimaye tumeoana.
Na mke wako nasikia kazi kazi.
Mama ndo namba 3 kwa kula Mwanza, tumezaa mtoto ndo akatufata. Mtoto ni namba 4. Wakati anatambaa alianza kunywa uji vikombe 8. Sasa na miaka 6 anakunywa vikombe 36. Kama ni wali anakula kilo 4, maharage kilo 2, ugali ni kilo 2.5.
Oyo! Sawa, so kama vipi, till next time, salute sana, salute sana. Mimi niko zangu Mwanza mwanangu, nikitoka hapa ni Sato na Sangala kama kawa kama dawa, maisha yanakwenda tu fresh. Till next time, God bless you.
Kitaa, buda lazima mabomu. I'm with the gang with
Oya, mitaa imeitika wana.
Soma code ni time ya toboa, ya already know. Mikwanja imwagike kila kona ya mtaa na wakali wa kitaa, mi ndo nasema nao, na pesa haitoki wepesi wana, ni mwendo wa ta ta, mshale wa sekunde. Ukitoboa wewe ndo unakuwa tajiri wa kitaa. Pambana, onyesha maujuzi, akili na muda ndo kodi ya toboa. Swali la msingi, watatoboa? Yeah, team leader TL. Toboa kila siku ya Jumatatu saa 3 kamili usiku ndani ya TV3 kwenye kisimbuzi cha Star Times channel namba 131 kwa mtumiaji wa antena na 197 kwa mtumiaji wa dishi. Hala! Mitaa yangu, hey, mitaa inatoboa.